Kuna wakati maisha yanakuwa magumu, unapambana lakini pesa hazikai, unafanya kazi lakini bahati inakukwepa. Lakini ulimwengu wa roho huwa hautupi ishara bila sababu. Wakati mwingine ishara za mabadiliko ya kifedha na bahati njema huwa haziji kwa kupitia ndoto, bali zinakuja kwa kupitia viumbe vidogo vidogo vinavyoonekana kama vya kawaida, na mara nyingi huwa tunavipuuza, yaani wadudu. Wadudu huwa si wa bahati mbaya kila mara kama watu wengi wanavyodhani. Wadudu huwa wanabeba nishati ya uhai, ustawi na mabadiliko makubwa ya kiroho. Unapokaribia kuianza safari ya mafanikio, ulimwengu huwa unakuletea ishara mbalimbali na mojawapo ni wadudu. Leo tutazungumzia kuhusu wadudu saba wa ajabu, ambapo wadudu hawa ukiwaona usiogope na wala usishtuke. Jua kwamba ulimwengu wa roho unakuletea ujumbe wa bahati njema pamoja na pesa. Kwa hiyo ukiwaona tu hawa wadudu, anza kushangilia, jua kwamba mafanikio yapo mlangoni kwako. Mdudu wa kwanza ni kipepeo. Kipepeo unapomwona ndani ya nyumba, anakuwa amebeba ishara ya uamsho wa bahati mpya. Actually, kipepeo ni kiumbe wa mabadiliko. Huwa anaanza kama funza, lakini anageuka kuwa kiumbe wa uzuri na anayependeza. Ukimwona kipepeo anazunguka ndani ya nyumba yako au karibu na dirisha lako, tambua kwamba ulimwengu unakutumia ujumbe ya kwamba mabadiliko yako ya kifedha yamekaribia. Pesa inakaribia kutoka katika chanzo ambacho hukukitarajia. Kumbuka kwamba kipepeo anabeba nishati ya kubadilika kutoka katika hali ya kukosa hadi hali ya utoshelevu. Kwa hiyo mara nyingi huwa ni ishara kwamba nafasi mpya za kimaisha au miradi mpya itakuletea matokeo mazuri ya kifedha. Na kiroho, rangi ya kipepeo huwa inabeba ujumbe fulani. Kwa mfano, ukimwona kipepeo mweupe, tambua kwamba bahati njema inakaribia. Ukimwona kipepeo wa njano, hiyo ni ishara ya pesa au fursa za kazi. Na ukimwona kipepeo wa bluu, hiyo ni ishara ya ulinzi wa kiroho juu ya riziki yako. Kwa hiyo usimuue kipepeo anayeingia ndani ya nyumba yako. Mpe nafasi, mpe amani, kwa maana mara nyingi huwa anabeba baraka yako. Na unapomuua ni kama vile unaifukuza baraka yako mbali na wewe. Mdudu mwingine huwa anajulikana kwa jina la kibondo au kwa Kiingereza anaitwa ladybug. Huyu huwa anabeba ishara ya bahati ya haraka. Ukimuona mdudu huyu sehemu yoyote ile katika mazingira ya nyumbani kwako au karibu na nyumbani kwako, hiyo ni ishara ya bahati ya pesa inayokuja kwa ghafla. Huyu ni mdudu wa neema. Na kama ukimuona ametua juu yako, yani mwilini mwako, hiyo ni ishara ya ulimwengu inakwambia kwamba usikate tamaa, baraka zako ziko njiani. Kiroho, huyu ladybug huwa anaashiria mabadiliko mazuri katika hali ya kifedha, na hasa baada ya kipindi cha misukosuko au kipindi cha dhiki kubwa. Mara nyingi utaanza kumwona mdudu huyu wakati mtu akiwa anaanza kubadilika ndani au anaanza kubadilika kiroho. Kwa mfano, kama mtu ameamua kuanza kuondoa mawazo hasi, yani anataka sasa awe positive, au kama mtu ameanza kuamini katika imani fulani tofauti, au mtu akiwa anaanza kufungua milango yake ya kipesa, kwa maana ya kwamba kusafisha nyota yake. Utaanza kumwona huyu mdudu mara kwa mara anakufuata ndani ya nyumba yako. Na idadi ya vidoti anavyokuwa navyo huyu ladybug huwa inaashiria muda au wakati wa wewe kuja kupata hiyo bahati ya kipesa. Kwa mfano, kama ukimwona ladybug ana vidoti vitatu, yani katika yale mabawa yake ana vidoti vitatu, hiyo ni ishara ya kwamba aidha ndani ya masaa 3 yajayo utapokea pesa ambayo hukuitarajia, au ndani ya miezi 3 ijayo, au ndani ya miaka 3 ijayo. Kwa hiyo itategemeana na kitu ambacho wewe unakitarajia. Na pia wewe mwenyewe unaweza kutengeneza manifestation kwa kupitia hivyo vidoti unavyoviona juu ya ladybug. Kwa mfano, kama ladybug ana vidoti 4, unaweza kusema ninapokea pesa ndani ya masaa 4 yajayo, au unaweza kusema ninapokea milioni 4, au ninapokea watoto 4 katika maisha yangu. Na chochote kile unachokitamka Kweli kinakuja kutokea. Na hakikisha unatamka kitu cha baraka, kitu ambacho kinavutia ustawi katika maisha yako. Na kama ukimwona ladybug anatua mwilini mwako, unaweza kutamka maneno haya hapa kimoyomoyo: ninashukuru, natayarisha mikono yangu kupokea baraka zangu. Yaani hapo tarajia muujiza wowote ule, tarajia bahati yoyote ile kuja kukuangukia, na hasa bahati ya kifedha. Mdudu mwingine mwenye bahati ni nyuki. Nyuki huwa anabeba ishara ya utajiri ambao unatengenezwa kwa jasho lako. Huyu nyuki ni mmoja kati ya viumbe wenye nguvu kubwa sana kiroho. Huwa anawakilisha bidii, umoja pamoja na neema ya kuzalisha utajiri. Kwa hiyo unapomwona nyuki anaingia ndani ya nyumba yako au anazunguka katika mazingira ya nyumbani kwako, na zingatia hili, huyu nyuki anakuwa anazunguka zunguka kwa amani bila kushambulia mtu. Yaani kama nyuki wameingia ndani ya nyumba yako alafu akaanza kukushambulia, hiyo sio ishara ya kiulimwengu. Nyuki ambaye anakuja kwako kwa nia ya ishara au akiwa amebeba ujumbe fulani wa kiroho, huwa hashambulii chochote. Sasa ukimwona nyuki wa hivyo, tambua kwamba ulimwengu unakutumia ujumbe huu hapa. Kazi yako, jasho lako na bidii yako vinakaribia kulipwa. Yaani muda si mrefu utaanza kuvuna ulichopanda. Nyuki huwa wanaleta bahati ya pesa inayotokana na juhudi zako binafsi ambazo uliziwekeza wewe mwenyewe kwa kutumia akili na nguvu zako. Kwa mfano, inaweza ikawa ni biashara, kazi au kipaji chako. Na pia nyuki huwa wanaashiria kwamba milango ya mafanikio kwa sasa iko wazi. Kwa hiyo pesa zitaanza kutiririka katika maisha yako. Na pia cha zaidi, nyuki huwa anabeba nishati ya kuvutia watu sahihi kwenye maisha yako. Yaani wale watu watakao kusaidia wewe kufanikiwa. Utashangaa baada ya kumuona huyu nyuki nyumbani kwako, ghafla watu wanaanza kukutafuta na kukuunganisha kwenye madili tofauti tofauti. Kwa hiyo ukimwona nyuki ndani ya nyumba yako ambaye hana madhara yoyote, usimuue, mpokee kama mgeni wa kiroho na tamka maneno ya kupokea baraka aliyokuja nayo. Mdudu mwingine ni panzi au kwa Kiingereza anaitwa grasshopper. Huyu mdudu huwa anabeba ishara ya kuruka kwenye fursa mpya. Panzi huwa ni mjumbe wa harakati pamoja na ujasiri. Unapomwona anaruka karibu na nyumbani kwako au ndani ya nyumba yako, hiyo ni ishara kwamba kuna fursa mpya za kifedha zinakaribia. Kwa kupitia panzi, ulimwengu unakuambia kwamba kuna jambo jipya linakuja. Inawezekana ni kazi, biashara au wazo litakalokutoa kwenye hali ulionayo sasa. Kama tunavyomjua panzi, panzi huwa ana tabia ya kuruka kutoka sehemu moja alafu anatua sehemu nyingine. Kwa hiyo unapomwona ndani ya nyumba yako, panzi anamaanisha kuruka kutoka kwenye umaskini mpaka mafanikio, kutoka kukata tamaa mpaka matumaini mapya. Kwa hiyo ukiwaona panzi, tambua kwamba mabadiliko chanya ya kifedha yako njiani kukufikia. Mdudu mwingine ni siafu. Siafu huwa anabeba ishara ya ujenzi wa utajiri wa kudumu. Siafu hawa huwa ni viumbe wadogo wadogo, lakini huwa wana hekima kubwa sana ya kiroho. Huwa wanafundisha nidhamu, uvumilivu pamoja na nguvu ya umoja. Sasa unapowaona wanaingia nyumbani kwako bila kuharibu kitu na bila kumng'ata mtu, huo ni ujumbe wa kiroho na unaambiwa kwamba muda wa kupanga maisha yako ya kifedha umefika na bahati yako inahitaji mpangilio. Kiroho, siafu huwa anaashiria baraka za muda mrefu na sio za ghafla kama ilivyokuwa ladybug. Hawa baraka zao huwa ni za muda mrefu. Yaani kama ukipata utajiri, basi unakuwa ni ule utajiri wa kudumu. Na utajiri huu sio ule wa kupata pupa, yaani ghafla tu ukapokea pesa. Hapana, ni utajiri unaojengwa hatua kwa hatua. Kwa hiyo jiandae katika safari yako ya mafanikio. Inaweza ikakuchukua muda mrefu kidogo, aidha miaka kadhaa au miezi kadhaa, lakini mbele mafanikio yapo na ukiyapata yanakuwa ni ya kudumu. Unapowaona siafu ni ishara ya kwamba unapoendelea kufanya maamuzi sahihi, utajiri wa kudumu utajengwa kwa misingi imara.
Mdudu mwingine ni cricket. Cricket ni wale wadudu ambao huwa wanapiga sana kelele nyakati za usiku. Sasa huyu cricket huwa amebeba ishara ya utulivu wa kiroho pamoja na baraka zilizotulia kifedha. Nyakati za usiku huyu mdudu huwa anapiga sana kelele ambayo watu wengi huwa wanaiona kama kero, lakini kwa wale wanaoelewa ulimwengu wa kiroho, hii ni sauti ya mafanikio yanayokuja kimya kimya. Kiukweli huyu mdudu akiingia ndani ya nyumba, aisee, unaweza usilale, lakini ninaomba nikuambie kitu kimoja. Huyu mdudu akiingia ndani ya nyumba yako, anza kushangilia. Kiroho, cricket huwa ni mjumbe wa matumaini pamoja na bahati inayoingia taratibu. Huwa wanaashiria hali ya utulivu wa kiroho kabla ya mafanikio makubwa hayajaonekana. Kwa hiyo basi, unapomsikia au kumuona cricket ndani ya nyumba yako, usiogope na wala usimfukuze. Huu ni ujumbe kutoka kwa ulimwengu ambao unasema pumzika, usihofu tena. Bahati yako iko njiani na milango yako ya riziki inaanza kufunguliwa. Kwa hiyo kama ulikuwa unapitia hali ngumu, biashara haziendi, pesa haionekani, ukimsikia cricket ndani ya nyumba yako, anza kushangilia. Cricket ni mdudu ambaye anabeba nishati ya utulivu, imani pamoja na ufanisi ambao unatengenezwa bila vurugu. Na mara nyingi huyu cricket huwa anaingia ndani ya nyumba ya mtu pale ambapo mtu anakuwa amechoka sana kupambana, lakini yupo karibu kupata mafanikio, au wakati mtu anaanza kuamini tena baada ya kukata tamaa. Yaani unakuta mtu ameshapoteza sana, ameshaanguka mara nyingi, halafu anaamua kunyanyuka tena. Sasa huyu cricket akijionyesha ndani ya nyumba yako ni ishara ya kwamba amka, mafanikio yapo. Pamoja na yote uliyopitia, lakini mafanikio yapo. Mbele kuna nyama utazikuta. Ile sauti ya cricket tunayoisikia usiku huwa ni vibration ya kiroho ambayo inatuma mawimbi ya faraja ikisema kwamba usikate tamaa, usiku huu ni mwanzo wa alfajiri mpya katika maisha yako. Kwa hiyo ukiwa na cricket mmoja au zaidi ndani ya nyumba yako na hasa kwenye chumba cha kulala, basi amini kwamba bahati ya kifedha au habari njema ya pesa iko njiani kukujia. Hiyo ni ishara ya kwamba nishati ya nyumba yako imeanza kuwa safi na imeanza kuvutia utajiri. Pesa zitaanza kutiririka ndani ya nyumba yako. Pesa itaanza kuonekana na pesa itakaa. Kuna mambo ambayo kwa macho ya kawaida hatuwezi kuyaona, lakini katika ulimwengu wa roho yanaonekana. Hawa wadudu wadogo wadogo ambao watu wengi tumekuwa tukiwadharau huwa ni walinzi wa siri, huwa wanabeba ujumbe fulani kutoka kwa universe. Wanapokuja kwako, yaani nyumbani kwako au dirishani kwako au hata katika ndoto zako, huwa hawaji kwa bahati mbaya. Yaani hakuna kitu kinachotokea kwa bahati nasibu katika maisha yako. Hata jiwe unalokutana nalo njiani halijitokezi kwa bahati nasibu. Kuna nishati fulani hilo jiwe limebeba. Kwa hiyo basi, hawa wadudu ambao nimewataja katika hii video huwa wanakuja kama mitume wa ulimwengu wa nuru. Huwa wanabeba ujumbe kutoka katika ulimwengu wa kiroho na wanakuambia kwamba bahati yako imeanza kuamka, baraka zako ziko njiani. Kila kipepeo anayeruka karibu na dirisha lako, kila nyuki anayepita akitengeneza mzinga karibu na nyumba yako, kila siafu anayebeba punje ndogo kwa bidii na kila cricket anayepiga kelele usiku wa giza, wote wanapiga kelele moja isiyokuwa ya kawaida. Ulimwengu unakuandalia mabadiliko makubwa na kamwe usipuuze ishara hizi. Unapoanza kuwaona hawa wadudu ndani ya nyumba yako, tamka maneno ya kukaribisha baraka ndani ya maisha yako. Sema, ninapokea pesa, ninapokea mafanikio, ninapokea biashara kubwa katika maisha yangu, ninapokea utajiri mkubwa katika maisha yangu, ninapokea bahati njema na baraka maishani mwangu. Kamwe usiogope hawa wadudu. Waangalie kwa macho ya kiroho, kwa sababu huwa wanakuonyesha ishara ya kwamba nishati yako imeanza kubadilika. Negative energy imeanza kuondoka ndani ya nyumba yako na positive energy imeanza kutawala. Kuanzia hapo, baada ya kuwaona hawa wadudu, pesa itaanza kukufuata, bahati itaanza kujitokeza, kazi zako zitaanza kuonyesha matunda na utaanza kuvuna kile ulichopanda. Maisha yako yataanza kung'aa kwa nuru ya mafanikio mapya. Na wakati mwingine bahati huwa haiji kwa makelele, haiji kama dhoruba, Yaani haiji kwa kutumia nguvu kubwa, huwa inakuja kimya kimya, kama kipepeo anayeruka kwenye upepo wa asubuhi, kama nyuki anayezunguka maua, au kama cricket anayepiga wimbo wa faraja katikati ya usiku. Kwa hiyo basi, kuanzia leo, ukiona mdudu wa aina yoyote kati ya hawa ambao nimewataja, hawa ni wadudu wa bahati njema. Usiogope, usimfukuze na wala usimuue. Msalimu kwa upendo na pia tamka maneno ya kupokea baraka. Unaweza kusema asante kwa ujumbe wako, nipo tayari kupokea bahati yangu, na itakuwa hivyo na utapata mafanikio kama ambavyo wengine wameweza kupata mafanikio. Kwa Waislamu huwa tunasema insha Allah, na kwa Wakristo huwa tunasema kwa jina la Yesu hakuna kitu kinachoshindikana. Naomba niongee na wewe rafiki yangu mpendwa unayetazama video hii. Kama umefika hapa, usifikirie eti ni kwa bahati mbaya. Hakuna kitu kinachotokea bila sababu. Universe haikukuleta katika video hii kwa ajali tu. Imekuchagua wewe kwa sababu inajua wewe ni wa kipekee na wewe umekusudiwa kufanikiwa hapa duniani. Inawezekana umechoka, umepoteza matumaini, umeona kama mambo hayaendi, lakini ukweli ni huu hapa. Wakati roho yako ipo karibu kukata tamaa, ndipo mwanga wa mabadiliko unaanza kuonekana katika maisha yako. Ipo sababu iliyokusudiwa ya wewe kutazama video hii muda huu. Kuna kitu ndani yako kinachoitwa kuamka. Universe inakutumia ujumbe kwa kupitia video hii, na ujumbe ni huu hapa: usikate tamaa, bahati yako haijaisha. Wakati mwingine huwa tunadhani tumepotea, lakini ukweli ni kwamba tumewekwa njia panda ya baraka. Ni suala tu la wewe kuamua kuzifuata baraka zako. Huwa kuna nguvu isiyoonekana inayokusukuma kuelekea mahali pazuri. Kwa hiyo leo unaposikiliza maneno haya, nguvu hiyo inaanza kufanya kazi tena ndani yako. Zipo vibrations ndani yako zinazokusukuma kuelekea katika mafanikio, lakini wewe unazipuuza. Kwa hiyo naomba nikutie moyo, usiogope, usijilaumu na wala usifikirie kwamba umechelewa. Kila kitu kinachotokea katika maisha yako kilikuwa ni maandalizi ya hatua mpya ya maisha yako. Universe imepanga muda huu kwa ajili yako. Kila pumzi unayoivuta sasa ni ishara ya kwamba bado kuna matumaini na baraka zako bado zipo, ila tu zimechelewa kidogo na si kwamba zimepotea. Kwa hiyo kaa kwa utulivu, sikiliza kwa makini, kwa sababu kwa kupitia video hii roho yako inaanza kuamshwa tena. Ulimwengu mzima unakuambia kwamba wewe ndiye uliyechaguliwa na huu ndio wakati wako. Wewe ni mtu mkubwa sana. Wewe ni mshindi hapa duniani na haujaandikiwa kufeli, umeandikiwa kufanikiwa. Hii ni channel kwa ajili ya watu ambao wamefanikiwa. Kwa hiyo kama umejikuta unatazama video hii, tambua kwamba wewe tayari umefanikiwa, na kwa jinsi ambavyo unaamini ndivyo itakavyokuwa katika maisha yako. Unaweza kujiandikia neno lolote lile la baraka hapo chini kwenye comment, na kwa jinsi ambavyo unaandika ndivyo itakavyokwenda kuwa katika maisha yako. Tafadhali sana share video hii na wale wote uwapendao ili na wao waweze kujifunza, na hakikisha una subscribe channel hii ili video nyingine zinazofuata zisije kukupita. Asante sana.